Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih hamda shakirina lini'amih almuthnina lah alqabilina alayh la nuhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsihi. Wassalatu wassalam الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود Muhammad رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuendelea na silsila yetu ya wanyama katika Al-Qur'an Al-Karim. Na baada ya kumaliza kuzungumzia wadudu wanane waliotajwa katika Al-Qur'an, na baada ya kueleza ndege watatu ambao kwamba wametajwa katika Al-Qur'an, biidhnillah sasa tutaingia katika athadiyat ama mammals. Na wa kwanza ambaye tutaanza naye ni yule ambaye kwamba ametajwa katika Suratul An'am pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia thamaniyata azwajin min ad-da'ni ithnaini wa min al-ma'zi ithnaini ila akhir al-aya. Min ad-da'ni ithnaini thamaniyata azwajin, zauji wanane, zauji yani mume na mke, ad-da'ni ithnaini katika kondoo wawili, wa min al-ma'zi ithnaini, na katika mbuzi vile vile wawili. Kwa hivyo kumetajwa kondoo kisha kukatajwa mbuzi. Kwa kuwa kondoo ametajwa kwanza, tutamtanguliza katika kumzungumzia, kisha biidhnillah tutakuja kumzungumzia mbuzi. Kondoo ametajwa katika Al-Qur'an Al-Karim katika aya kama hii, lakini na vile vile ametajwa tena katika Surat Sad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anazungumzia kisa cha Sayyiduna Daud alayhi salam, aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna hadha akhi lahu 99 na'ja wa liya na'jatun wahida ila akhir al-aya. Hakika huyu ni ndugu yangu, ana kondoo 99 na mimi nina kondoo mmoja. Ingawa mufasirina hapa wametuambia wengine kuwa kondoo hapa hakukusudiwa yule mnyama maarufu, bali amekusudiwa wake, lakini almuhimu limetumika neno naja ambayo kwamba ni kondoo. Kondoo akiwa ni mwanamume anaitwa kabsh, ama akiwa ni wa kike anaitwa naja, lakini jina linalowakusanya wanaitwa dhan, lakini vile vile wanaitwa kharuf. Na kondoo ni katika wanyama ambao kwamba wapo muda mrefu sana na kwa siku nyingi. Na hata ukisoma katika kisa cha watoto wa Sayyiduna Adam alayhi salam, ambacho kwamba tumekitaja zaidi ya mara moja katika vipindi vilivyotangulia, tulipomzungumzia Kurabu tukataja ni kuwa yeye ndo aliyemfundisha Qabil kumzika ndugu yake Habil. Lakini vile vile kondoo ametajwa katika kisa hicho, lakini si katika Qur'ani bali katika hadithi. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wakaleta qurban, fatuqubila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar, mmoja wao alikubaliwa sadaka yake ama qurbani yake, yule mwingine hakutakabaliwa. Kwa kipindi kile kulikuwa hakuna masikini, bado ndio mwanzo wa wanadamu. Kwa hivyo sadaka ilikuwa inatakabaliwa kwa kuliwa na moto. Qabil alikuwa ni mkulima, alileta nafaka, lakini alichagua zile ambazo kwamba si nzuri, zilizoharibika, na Mwenyezi Mungu hapewi isipokuwa kizuri. Ama Habil alikuwa yeye ni mchungaji, Akaangalia kondoo mzuri aliyenona, yeye akamtoa huyo kondoo kama qurbani na sadaka yake kumpa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu anapenda kizuri na hapendi kibaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitakabali qurbani ama sadaka ya Habil na asikubali ile ya Qabil. Fatukubila min ahadihima, imekuja katika hadithi kuwa aliyetakabaliwa ambaye kwamba ni Habil, alichokitoa kile kilikuwa ni kondoo. Kwa hivyo kondoo yupo kwa siku nyingi. Ukaja moto ukamla ama ukamchukua yule kondoo, anavyosema maulama, akapelekwa katika janna, katika pepo. Na ndipo baadhi ya maulama wakatuambia kondoo aliyeteremshwa wakati wa Sayyiduna Ibrahim alipokuwa anataka kumchinja mwanawe Ismail, kuletwa fidia ya kondoo, ilikuwa ni yule yule kondoo wa mtoto wa Nabii Adam Habil, ambaye kwamba alichukuliwa kipindi kile, ndo yule yule alikuja kuteremshwa wakati Sayyiduna Ismail alipohitajika kutolewa fidia. Kwa hivyo kondoo kama tulivyosema ni kiumbe ambacho kwamba kipo kwa siku nyingi, ni mnyama ambaye kwamba yupo kwa muda mrefu sana na ana faida nyingi kwa hakika. Ukimwangalia yeye kila upande anatumika. Nyama yake inaliwa, maziwa yake yananywiwa, ngozi yake inatumika, bali hata sufu yake ile iliyoko katika ngozi yake pia inatumika katika kutengezea vitu mbalimbali. Kwa hivyo ana manufaa makubwa katika maisha ya mwanadamu. Nyama kama huyu, wanatuambia maulama kuwa nyama yake ina fawaid, nyama yake ina faida mbalimbali. Ukiangalia kwanza maini yake, wanasema yamejaa protein. Na maini yake ni dawa nzuri sana kwa yule ambaye kwamba ana uhaba wa damu. Kwa wale ambao kwamba damu yao ni chache katika mwili, wakila maini ya kondoo basi yanawasaidia sana katika kuongeza damu katika mwili. Lakini vile vile katika faida ya nyama ya kondoo, wanasema nyama kama ile inaipa nguvu immune system kuweza kupigana zaidi na virusi na kuweza kupigana zaidi na mamaradhi. Lakini vile vile katika faida zinazopatikana kupitia nyama ya kondoo ni kuwa inaipa nguvu damu, lakini vile vile inamuhifadhi mtu kutokamana na maradhi ya Alzheimer's ambazo kwamba yanajulikana katika lugha ya Kiarabu kama Alzheimer, maradhi ambayo kwamba yanawapata watu wazima kwa kupitia kusahau sahau, yanakaribiana na kupiswa. Lakini na vile vile katika faida za nyama ya kondoo wanasema maulama ni kuwa inaipa nguvu mifupa, na ndio naona mara nyingi mabedui ama wazee wanaokaa mashambani, utaona mpaka katika utu uzima wao wako strong. Utamwona mtu ana miaka 80, 90 hata 100, lakini anatembea mwenyewe hata bila bakora, mifupa yake ina nguvu, tofauti na wengi wanaoishi katika miji humu. Utapata miaka ikishafika 55, 60, mtu anaanza kujikokota, mifupa tena ishaanza kudhoofika. Kwa hivyo ina fawaidi nyingi nyama ya huyu mnyama ambaye kwamba ni kondoo. Lakini vile vile ukija katika upande wa pili, kama vile ina faida, tusisahau kuwa ina madhara vile vile kwa yule ambaye kwamba atavuka mipaka katika kuila. Na ndio maana mara nyingi wanahusia mtu asile kondoo zaidi ya mara mbili katika wiki. Ukila sana iwe ni mara mbili peke yake, kwa sababu ukizidisha inakuwa ina madhara inaleta katika mwili wako. Na katika madhara yanayopatikana kwa kupitia kula nyama ya kondoo ni kukithiri mafuta katika damu, ambayo kwamba inapelekea mara nyingi kuwasumbua na kuwatatiza wenye maradhi ya blood pressure. Lakini na vile vile kwa wale wenye maradhi ya moyo husumbuka sana kwa kupitia kula nyama ya kondoo kwa wingi. Na vile vile maziwa yake ni maziwa ambayo kwamba yameshiba mafuta na ni maziwa ambayo kwamba ni mazito na ni mazuri, na ndio maana mara nyingi wanayatumia katika kutengezea siagi ama kutengezea vitu ambavyo kwamba ni vya maziwa maziwa kama jubna. Wanafadhilisha kufanya hivyo kuliko kuyanywa. Kwa hivyo kondoo ni mnyama ambaye kwamba ana fawaid nyingi kwa hakika, na ametajwa katika ahadith za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, amekuja katika sunna. Ukiangalia katika hadithi ya Ibn Abbas iliyopokewa na Sayyiduna na al-Imam an-Nasai katika sunani yake, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwachinjia Hasan na Hussein kondoo wawili wawili. Aliwachinjia Hasan na Hussein kondoo wawili wawili, na hichi ndo kile kitu kinaitwa aqiqa katika sharia. Yani pindi mtu anapopata mtoto wa kiume anatakikana amchinjie kondoo wawili ama mbuzi wawili, lakini na vile vile akipata mtoto wa kike anatakikana amchinjie kondoo mmoja ama mbuzi mmoja. Hii ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kutajwa kondoo katika sunna hakuwepo katika hadithi hiyo peke yake, bali ametajwa pia katika hadithi zingine. Tunaona Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya kuzungumzia siku ya Kiyama alitaja kuwa kutaletwa alkabshul amlah, kondoo ambaye kwamba amepewa sifa ya amlah. Amlah ni kondoo sampuli gani? Wanasema maulama ni yule ambaye kwamba amechanganya bayad na sawad, amechanganya weupe na weusi, ana rangi zote mbili. Analetwa na malaika katika siku ya Kiyama, kisha wanajuzwa watu kuwa huyu ni mauti, yani ni mauti ambayo kwamba yameletwa kwa shakli ya kondoo. Kisha anachinjwa yule kondoo, kumaanisha kuwa ni mauti yanachinjwa, yani kuanzia hapo ni khuludun bila maut, ni kuishi milele, hakuna kufariki. Kwa hivyo yule atakayeingia peponi atakuwa ni kukaa milele katika pepo, yule ambaye kwamba ataingia motoni itakuwa ni kukaa milele katika moto, hakuna kutoka. Unajua, mara nyingine hiyo ni adhabu kubwa zaidi, kwa sababu unapoadhibiwa utapata mtu mara nyingine yuko katika adhabu, lakini atamani yamjilie mauti ili yamkhafifishie adhabu kama ile. Lakini ukishajua hakuna mauti, hakuna kufa na adhabu ni kali, huwa ni adhabu mara mbili. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja kuwa ni al-kabshul amlah, ambaye kwamba ataletwa siku ya Kiyama na kuchinjwa. Na siri ya kuwa amechanganya weupe na weusi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja famalladhina byaddat wujuhuhum, yani watu wa peponi Mwenyezi Mungu amesema nyuso zao zitakuwa nyeupe, lakini na wale watu motoni swaddat wujuhum, nyuso zao zitakuwa nyeusi. Kwa hivyo ametajwa kabsh ama ametajwa kondoo katika ahadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Masomo ambayo kwamba tunapata kutoka kwa mnyama kama huyu, ana sifa kadhaa ambazo kwamba anazo. Sifa ya kwanza, ana dhakira nzuri, ana memory ambayo kwamba ni nzuri yenye kuhifadhi. Na hili ni somo ambalo kwamba tutatakikana tulipate mimi na wewe ndugu yangu. Siku hizi kila siku zikienda, memory zetu ndo zazidi kupotea, kwa kuwa tuna simu ambazo kwamba zatuhifadhia namba, kuna simu ambazo kwamba tuweza kuandika notes ndani yake. Kwa hivyo memory imekuwa haifanyiwi kazi tena. Tumepata smartphones kama tulivyotangulia kusema, kwa kuwa usmati umekwenda kwenye phones, sisi tukao ule usmati hatuna tena. Lakini kondoo kama mnyama ana dhakira kubwa. Wale waliotutangulia waliweza kuhifadhi Qur'ani, wakaweza kuhifadhi ahadith. Unasikia mwanachuoni amehifadhi hadithi laki, sijui alohifadhi hadithi 200,000, alohifadhi hadithi 300,000. Unasikia kwa malaki tu. Leo jiulize, nani amehifadhi? Sisemi malaki wala sikwambii Bukhari. Nani amehifadhi al-arba'una an-nawawiyya, hadithi 42 alizozikusanya al-Imam an-Nawawi katika kijitabu chake kidogo tu? Nani amezihifadhi? Na wale walikuwa hawahifadhi hadithi tu, wahifadhi mpaka sanadi yake, wale wapokezi, ile chain mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia inahifadhiwa. Kwa nini wao walikuwa na memory, sisi hatuna? Memory zetu tumezipeleka wapi?
Kwa hivyo turudi tufanye mahesabu kwa umakini, turudi kutukuze memori zetu, tutahifadhi, tuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, vile vile tuhifadhi ahadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kila kile ambacho kwamba kina faida. Vile vile mutun ambazo kwamba zimetungwa katika elimu, maulama wanatuambia man hafidha almutun haza alfunun, anayeweza kuhifadhi mutun. Mutun ni mashairi ambayo kwamba yanatungwa katika elimu, utapata elimu nyingi kumetungwa mashairi ndani yake. Ile inamsaidia mtu akihifadhi, akitaka kujua masala anakwenda katika ubeti ambao kwamba unazungumzia masala kama ile. Lakini vile vile katika sifa alizokuwa nazo kondoo, sifa moja adhimu ambayo kwamba yasikitisha wengi katika binadamu wanaikosa haswa katika zama zetu hizi, nayo ni sifa ya ghira, sifa ya wivu. Kondoo ana wivu tena mkubwa sana. Akitokea kondoo mwingine akamkaribia mkewe, basi yuko tayari kupigana naye na ni mkali sana. Hivi ndivyo alivyo kondoo, ana wivu mkubwa sana. Tujiulize mimi na wewe ndugu yangu, je, tuna wivu na wake zetu? Je, tuna wivu na mama zetu? Je, tuna wivu na dada zetu? Je, tuna wivu na banati zetu? Jiulize mara mbili tatu, alafu angalia maisha ambayo kwamba unaishi ndani. Je, ukitoka naye njiani, watoka naye akiwa katika hali gani? Amevaa vipi? Je, akikaa nje katika baraza ya jumba huwa amekaa namna gani na anatanganyikana na kina nani? Wacha yote hayo, twende katika mitandao ya kijamii. Leo unaweza kumpata mume anachukua picha ya mkewe, tena pengine kichwa wazi, ama yuko nusu uchi, pengine kifua kiko wazi na mikono iko wazi, pengine amepambwa, alafu anamwanika katika mitandao ya kijamii. Anaweka picha ile pengine katika Facebook ama Instagram, asema mwangalieni pozo la roho yangu, mwangalieni kitulizo cha jicho langu. Mweke leo atakuwa kitulizo cha jicho lako, kesho atakuwa kitulizo cha jicho la mwingine. Kisha ukija ukipokonywa, usiseme oh, fulani amenipokonya mke. Ulimwangika mwenyewe, ulimtangaza mwenyewe, alikuwa hakuna anayemjua. Kwa hivyo tusishindwe na mnyama kama huyu katika khasla na sifa kama hii ya ghira. Hatakikani mu'min awe dayuth, hatakikani mu'min awe hana ghira na ahli zake. Wewe umchukue mkeo umwanike katika Facebook, kesho umchukue binti yako umwanike katika Instagram. Tumekuwa tuanika tu katika mitandao ya kijamii wala hatujali. Si sawa, ni makosa hivi, ni kukosa ghira. Ama leo wewe kama mzazi utoke uende ukamnunulie mkeo ama binti yako nguo ya kumshika, akitoka mafatin zake zote, yani sehemu zake zote za kufitini ama sehemu zote zake za fitna zinaonekana, alafu unatembea naye barabarani, huna ghera kwani? Kwa hivyo tuwe na ghera kama mnyama kama huyu, tusikubali kushindwa na yeye tukafika katika daraja ya diatha ama udayuthi. Ni daraja mbaya kabisa ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama hakuitaja kwa uzuri. Kwa hivyo katika sifa alizokuwa nazo mnyama kama huyu ni dhakira ama hifdhi ama memory iliyokuwa nzuri, lakini na vile vile ni ghera ambayo kwamba anayo na wivu ambao kwamba anao mnyama kama huyu. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie ni katika wale ambao kwamba watakuwa na ghera na kuwahifadhi wale wakaribu wao na sio kuachilia wachilia wala kuwa na diatha ama ni madayuthi katika hulka kama hiyo. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.